Katika maadili. Hao mapadi wa Dar es Salaam aliwanyosha. Hata nyinyi dada wadogo aliwanyosha. Hamkuwa na mahali pa kwenda, ndio maana sorry, hamkukengeuka. Unaweza kuona katika maisha yake ilivyoenda haraka haraka. Miaka 27 tu anapewa upadisho, tayari ni padi pale Sumbawanga. Na baadaye muda mfupi baada ya kumaliza masomo yake kule Roma, maana yake askofu hata kumchelewesha alimpeleka masomoni. Mwaka 77 anarudi anaanza kufundisha Kipalapala, seminari kuu. Anakaa mwaka moja tu, mwaka moja tu anakaa. Wengine wanaendaga pale in service mpaka miaka 5 bado wanafanyiwa in service tu. Mpaka akae sawa in service, alafu ndio uende shule. Miaka moja, mwaka moja anakaa, baadaye anapelekwa Segerea kuanzisha seminari kuu Segerea, moja kwa moja rector. Mwaka moja, hakuhitaji mentorship. Hakuhitaji mentorship, uwezo wako ulitosha kabisa, alitosha, alitosha. Anafanya ile kazi kwa miaka 5 na 83 akiwa na miaka 39 tu anateuliwa kuwa askofu wa Nachingwea. Wengine hawajui Nachingwea. Nachingwea iko Lindi, unaweza kuja kuiona. Anateuliwa askofu pale. Cha ajabu, anateuliwa kuwa askofu, anafika jimboni tayari ana mawazo wa kuihamisha jimbo kutoka Nachingwea kuipeleka Tunduru Masasi. Ni akili ya wachache tu wangeweza kufanya hiyo na uthubutu. Kwanza Tunduru huku wanakoenda Wakristo ni wachache, Nachingwea huku wanakoacha Wakristo ni wengi zaidi. Lakini yeye akasema, mimi nataka kubomoa lile ngome, na ili nibomoe ile ngome lazima nijenge kanisa la kathedrali pale katikati Tunduru, na baadaye jimbo linaitwa Tunduru Masasi. Kiti chake kipo leo mpaka pale Nachingwea ambacho alikikalia mara moja moja, mimi naikalia pia kwa saa iko kwenye himaya yangu, kwa hilo sihitaji ruhusa ya mtu yoyote. Sasa 84 miaka mitatu tena unaona kwamba he didn't need any mentorship. Miaka mitatu tena kukaa pale Tunduru Masasi, amepewa jukumu kubwa la kuanzisha jimbo na miaka mitatu baadaye tayari ameshatosha kuja jimbo kuu la Dar es Salaam, porini kule Tunduru Masasi. Naomba askofu wa Masasi, Tunduru Masasi anisamehe, jirani yangu, lakini tutaelewana. Sasa katika miaka mitatu anakaa, kwa hiyo 80 mwaka 90 anakuja Dar es Salaam kama askofu mwandamizi. Miaka 8 baadaye tayari mwadhama 98. Kwa hiyo unaweza kuona ile trendi kwamba ni zawadi ya pekee, zawadi ya Mungu. Katika somo la pili tulilosoma, Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 16, Paulo anafananisha watu wa namna hiyo ni watu ambao wamekomaa katika imani, sio kama watoto wachanga, sio kama watoto wanaonyonya. Watu wengine imani zao watu wazima, lakini imani kama watoto wachanga, kama wanaonyonya. Kwa hiyo yeye Paulo mtume katika barua hii somo hili la pili kwa Waefeso anamlinganisha kama mtu mzima. Imani yake imekumba, hapeperushi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na Paulo mtume anatoa hiyo onyo, na yeye anaendelea katika hiyo imani yake, na hiyo anaileta Dar es Salaam kama kufanya reform kama walivyofanya mwalimu wa maadili Anakuja hiyo hiyo nayo kufanya hiyo reform katika jimbo kuu la Dar es Salaam katika maadili. Hao mapadi wa Dar es Salaam aliwanyosha. Hata nyinyi dada wadogo aliwanyosha. Hamkuwa na mahali pa kwenda, ndio maana sorry, hamkukengeuka. Lakini maana yake ile reform yake ni kama ya watakatifu wakuu kama akina Mtakatifu Francisco wa Asisi, Mtakatifu Teresa wa Avila, Mtakatifu Yohani wa Msalaba, Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux. Ile reform yake, na reform kubwa anaifanya kwa mfano wa maisha yake, sio zaidi. Na anaendelea kwa kusema kwamba yeye Paulo Mtume katika barua yake ile, katika somo lake ile la pili, Efeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 16, anasema yeye alikuwa mtu mwenye ukweli ambaye tulisikia pia katika somo hilo, na anatoa wajibu kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli yeye kama mwalimu, yeye kama mchungaji, yeye kama mfuasi wa mitume, kama ile barua inavyoeleza, hakufundisha tu Dar es Salaam. Kwa kweli amefundisha kanisa la Tanzania. Mambo mengi Tanzania kanisa limejifunza. Waheshimiwa washama askofu labda wanaweza wasikubaliana na mimi katika hili, ila I'm convinced kwamba mengi tumejifunza kutoka kwake. Kwa mfano participation, ile kugawa utume, waka wa wata, utoto mtakatifu, wale wote walipewa majukumu, aliwapa majukumu na majukumu ambayo walifanya katika kanisa. Tegemeza jimbo tumesikia 94 ambayo ipo karibu majimbo yote sasa Tanzania, tumejifunza kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo baba huyo alikuwa mwalimu wa wetu, mwalimu wetu sisi sote. Na tunaenda wazo la pili, imani yake haikutikisika. Imani yake haikutikisika, imani yake ilibaki imara siku zote. Alikuwa mtu wa imani, imani iliyokomaa. Lakini imani hiyo anazungumza ukweli mwadhama siku zote, anazungumza ukweli kwa upendo mkubwa. Mimi nimekutana naye mara nyingi, unapoona anazungumza, anazungumza katika upendo. Anapokosoa kitu, anakosoa katika upendo, hakuna chuki. Kwa hiyo upendo na ukweli unaungana katika Mungu. Huwezi kutenganisha ukweli na upendo. Mtu anayependa lazima awe mkweli. Baba awe mama anayependa familia yake lazima ataishi ukweli. Kama uipendi ndio utakuwa mdanganyifu. Hivyo hivyo kwa mtu yeyote ambaye atapewa majukumu. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa Baba Mwadhamu. Ukweli na upendo katika maisha yake haikuweza kutenganishwa, ilikuwa kitu kimoja na vikaungana vyote katika Mungu, katika Kristo. Vikaungana vyote katika Mungu, katika Kristo.